Wa qabulu al-amali mutawaqifun ala husuli taqwa, na kukubalika amali za Muislamu zimesimama katika jambo la uchamungu. Ili mwanadamu, ili Muislamu mambo yake anayoyafanya yawe yatakubaliwa na Allah jalla fi'ula, anatakiwa awe katika jambo la kumuogopa Allah, awe katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala fi qawlihi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kauli yake, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakubali amali ya wale ambao kwamba wenye sifa ya kumcha na kumwogopa Allah jalla fi'ala. Ma maana taqwa? Nini maana ya ucha Mungu? Nini maana ya kumwogopa Allah jalla fi'ala? Nini maana ya kuwa na hofu na Allah jalla fi'ala? Suila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ani taqwa. Siku moja Ali bin Abi Talib aliulizwa kutokamana na jambo la kumcha Allah jalla fi'ala, faqala, akasema khawfun min aljalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ni kuwa na hofu na Allah jalla fi'ala. Unapokuwa na hofu na Allah jalla fi'ala, utatekeleza maamrisho yake. Ukiwa na hofu ya Allah jalla fi'ala, utaachana na kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Khawfun min aljalil, ni kumwogopa Allah jalla fi'ala. Wal amalu bitanzili, na amali ambayo unayoifanya kwenye mgongo wa ardhi inatakiwa iambatane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakikisha kila unalolifanya kwenye mgongo wa ardhi hii linaambatana na Qur'an. Allah amekuamrisha ulifanye, na kila ambalo kwamba Allah jalla fi ula amekukataza unatakiwa uachane nalo katika mgongo wa ardhi. Lakini vile vile kile alichokuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam unatakiwa ukifanye, na kile ambacho alichokukataza Mtume unatakiwa ukiache. Wal amalu bitanzili wal qana'atu bilqalili, na kuridhika na kile kichache ambacho Allah amekupa. Ile riziki yako inapokuwa ni ndogo, ile riziki yako inapokuwa ni finyo, unatakiwa uridhike nayo na ufahamu ya kwamba hiyo riziki ndogo ndiyo ambayo Allah jalla fi'ala amekuandikia ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako. Usihitaji kuwadhulumu watu, usihitaji kuwaibia watu, usihitaji kuwanyang'anya watu, usihitaji kuwapora watu mali zao. Lengo ni nini? Uongeze kipato chako katika maisha yako. Unatakiwa uridhike na kile ambacho ni kichache. Huu ndio ucha Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli ummatin fitnatu, kila umma una mtihani wake na fitina yake. Wa fitnatu ummati almalu, na fitina ya umma wangu ni mali. Huu ni mtihani, hii ni fitna. Na ndiyo maana leo mtu yuko tayari kumchoma kisu ndugu yake, leo mtu yuko tayari kumuua mzazi wake, leo mtu yuko tayari kufanya lolote ili mradi ya kwamba aikusanye mali. Hataki kujua kwamba hii mali anaichuma kwa njia gani, anaitafuta kwa njia gani.
Ni hadithi sahihi. Sheikh Albani ndo ameipokea hadithi hii kwenye kitabu Hidayatur Ruwat kwa nambari 5122. Kwa hiyo katika uchamungu maana yake walqanaatu bilqalili, ay arridha bilqalili, mtu anatakiwa aridhike na kile kichache ambacho Allah amempa. Mwisho kabisa Ali ibn Abi Talib akasema wal istidadu liyaumi rahili, uchamungu ni kujiandaa kwa ajili ya ile safari ya kuondoka duniani kwenda kwa Allah jalla fi'ala, safari ambayo kila mmoja yuko ndani yake. Hiyo safari hakuna ambaye ataishi milele. Hakuishi mtume milele, nitaishi mimi na wewe milele? Mtume hajakufa, Allah anamwambia innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Muhammad, wewe ni maiti mtarajiwa, maana yake utakufa na pia hao watu wa umma wako watakufa. Kama mtume aliambiwa maneno hayo na safari yake ilipofika, Allah alimchukua, mimi na wewe. Kwa hiyo mcha Mungu pia ni yule ambaye kwamba kila akikaa, matendo yake, amali zake, maneno yake, kila harakati zake anazifanya lengo lake alistidadu liyaumi rahim, anajiandaa na ile siku ya kuondoka katika hii dunia. Kwa hiyo unapohitaji amali zako zikubaliwe kwa haraka na Allah jalla fi'ala, uwe na sifa ya uchamungu kama alivyosema Allah, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anakubali kutokamana na wale wacha Mungu amali zao. Hii ni Suratul Maida aya nambari 27.